Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri ddin wad dunya wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ya muallima Ibrahima 'allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahhimna. Allahumma inna nas'aluka hifdha al-ilma wa dhabtihi war-rusukh fihi ila al-mamat. Rabbana aghithna bi'a'zami al-barakat wat-tawfiq wal-ikhlas fi ad-darain. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, twazitaka ziada rehma na amani zimwendee mwombezi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu ambao watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika kundi la watu hao, Allahumma amin. Akina mama kadhalika na akina dada wa Kiislamu nyote ambao mliohudhuria mahala hapa, kwanza kabisa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe sote ilmu itakayotunufaisha duniani hadi akhera. Kadhalika tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni katika watu ambao wanayasikia mazuri na wakaweza kuyafuata. Atulinde na atuepushe katika kundi la watu ambao watakaoiona haki na wakaweza kuipinga au kwenda kinyume na hiyo haki. Katika darsa ambazo tutakazokuwa nazo insha Allah taala, kama nilivyozungumza na muhusika wa kikao, nadhani ya kwamba ilikuwa kabla, katika kikao tulichokuwa nacho ilikuwa ni tumetoa ahadi ya kwamba insha Allah taala, Allah akitupa fursa, tutakuwa wenye kuzungumzia kuhusiana masala ya kibiashara au hukumu za nini za kibiashara. Lakini baada ya kujaribu kupitia pitia kuonyesha au kusoma soma na kuandaa mada, nikawa imenijia fikra ya kuona kwamba ni bora zaidi endapo tutatumia fursa hii isiwi ni kikao kimoja, bali viwe ni vikao tofauti insha Allahu taala, hasatan kunako haya mafunzo ya biashara. Na haina maana ya kwamba kila wiki nitakuwa ninakuja mimi, hapana, la, bali watakuja wengine insha Allah. Tukipata fursa nyingine pale ambapo tulipoishia tutaendeleza pale pale. Na kitabu nikawa nimependelea kwamba insha Allahu taala tutumie kitabu ambacho kitakuwa na lugha nyepesi, itaeleweka kwa wote, na tutajaribu tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuweza kufikisha yale ambayo ni mepesi na watu wakaweza kuyaelewa na wakanufaika kwayo. Tunachokisoma ni mlango wa biashara. Huu ni mlango ambao muhimu tena muhimu sana, na ni mlango ambao la shaka kwamba hakuna yeyote kati yetu hapa asiyefanya biashara. Kama hauna biashara kwenda kuchuuza, lakini unaendaga unanunua sokoni, sawa? Hakuna mtu ambaye anataka kusema kwamba maisha yake hajawahi kufanya biashara. Biashara ukisema katika lugha ya Kiarabu, ukisema neno albai'i linakusanya mambo mawili, kuuza au kwa nini kununua. Taib, la budda ujue ewe Muislamu, vipi nitaenda kununua na ni yapi ambayo mimi haitaki kuweza kununua, au biashara gani inajuzu na biashara gani ambayo haijuzu. Kwa kuwa leo muadhamu ya watu wengi tunafanya biashara, lakini elimu kuhusu biashara hatuna nayo, si ndio? Alhamdulillah tunajihitamu na mengine, lakini tunajikuta ya kwamba watu kuna baadhi ya ambao tunayatekeleza, pesa tunaipata ni pesa ya nini? Ya haramu. Na wengine tunayotekeleza huku, ingawa kwa tutatafuta halali, lakini sio halali tunayoipata, kumbe ni nini? Ni haramu. Kwa hiyo insha Allah taala darsa letu hili sio ile darsa la kutoa mawaidha, yani tuzungumze, wakati mwingine itakuwa ni tabadul afkar, sawa, kubadilishana fikra. Kwa mahala basi sijaelewa Sheikh, rejelea tena yemo, au unaona na au na mimi nikakuuliza swali kwa kisha, kwa sababu hili ni darsa, haitakuwa ni ile muhadhara wa kawaida, la, ile Sheikh anatoa mawaidha, alhamdulillah, tunafaidika, tunaenda nyumbani. Hivi tunakuja na system nyingine, tunasoma kadri ya kile ambacho kidogo tutakuwa tumekiandaa kieleweke kisawasawa, kisha baadaye ndo tuende kunako lingine. Taib, jambo la biashara au HUKMU ZA BIASHARA. Kwanza hili jambo inabidi tuelewe ya kwamba jambo la watu kufanya biashara au kuuza au kununua ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alilieleza ndani ya nini? Ya Qur'an. Sawa? Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo yake alipata kuweza kulihadithia na akalibainisha kisawasawa.
Na hili jambo ni jambo ambalo linaendana sawasawa na maadili ya watu au hali za watu, kwa kuwa watu sote tuna haja. Leo usiku, sawa, leo usiku ukitaka kula utafanyaje? Haya, huyu atasema niko na stoki. Hiyo stoki ulitoa wapi? Umetoa sokoni, si ndio? Au chumvi imeisha, unapika chakula hauna chumvi, unamtuma mtoto aende wapi? Sokoni. Kwa hiyo usifahamu biashara sio mpaka uende ukatafute kiwanja sokoni pale kwa Sioni. Biashara hata wewe kwenda dukani ile ni nini? Ni biashara. Sawa. Tayib. Kwa kuwa watu wanahitajia kula, sawa, watu wanahitajia kuvaa, watu wanahitajia kuishi, kuna biashara hata ya manyumba leo, sawa. Haya yote na mengineyo tunasema kwamba ni mambo ambayo ya lazima kwa uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo hapa tumakubaliana, sisi tukubaliana kwamba hauwezi ukaishi ukakosa kushughulika na jambo la biashara, sawa ni mubasharatan au ghairu mubashara, sawa sawa ni wewe utaenda kununua au sio utaenda kununua. Unaweza ukaenda ukanunua wewe mwenyewe sokoni ukatoa pesa yako mfukoni, au ukaagiza mtu, sio mtu ambaye wewe umeagiza mtu. Yani elmuhim, hizi ni hali zote ambazo zinaonyesha kwamba jambo hili ni lazima katika maisha. Tayib. Kuna dalili yoyote ndani ya Qur'ani ya kutubainishia kwamba Allah ametueleza kuweza kufanya biashara? Dalili ipo. Allah anasema ndani ya surati al-Baqara aya 275, anasema aje? Wa ahalla Allahu al-bai'a, Allah amehalalisha nini? Biashara. Katika aya nyingine ndani ya surati al-Baqara aya ya 197 Allah anasemaje? Laisa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, hakuna tatizo kwenu kutafuta katika fadhila au katika rehma zake, katika mazuri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi aya mbili ni dalili ya kutuonyesha ama kutupa ruhusa ya sisi kutekeleza biashara, kutekeleza hali kama hiyo. Katika ushahidi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema kwamba albayi'ani bilkhiyari ma lam yatafarraqa, albayi'ani bilkhiyari ma lam yatafarraqa, wenye kuuza wawili, bayi'an, wenye kufanya biashara baina ya huyu na huyu, anauza na huyu ananunua, sawa. Huku kwetu Burundi wasemaga ni kwenda kununua, sawa, lakini kwenda Tanzania usema kununua ni lugha nyingine, si ndio? Lakini tuenda hapa nyumbani ieleweke sawa sawa na hali yetu. Mimi naenda kununua kitu sokoni, mimi nitoa pesa na yule mfanyabiashara fanya nini? Ananiuzia vile biashara yake, si ndio? Sisi sote hapa, Mtume anasema katika hadithi, hawa wawili hawa wana kitu kinaitwa khiari. Khiari ni kuchagua. Mtu anachagua, mathalan sasa mimi nachagua hii biashara nainunua, na huyu anakwambia sawa, na mimi nakubali uweze kuchukua hii biashara yangu. Sasa katika hali ile bado wakiwa katika sehemu moja, sheria imewaruhusu fani kwamba kila mmoja anaweza kuwa na khiari, mimi nitanunua au na viheba kununua. Bimaana huyu ambaye ananunua au ambaye anachuuza ana khiari baina ya watu wawili. Sasa mimi sitaki pesa yako, niachie biashara yangu, hakuna lolote hapa, sawa. Mtume anasema lakini hii khiari, ili chaguo la mtu baina ya wawili ni lini? Ni pindi ambapo ma lam yatafarraqa, medama kwamba bado hawajaachana. Umeona sawa sawa, bado kila mmoja anakuwa na khiari, ana chaguo la yeye binafsi, medama bado hawa wawili watafanya nini? Hawajatengana. Mtume anasemaje? Fa in sadaqa wa bayyana, huyu ikiwa kwamba atamkubali mwenzie akamwamini, na huyu akabainisha kisawasawa hali yake na nini, burika lahuma fi bai'ihima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwabarikia katika nini? Katika biashara yao. Wa in kadhaba wa katama, na huyu mmoja akadanganya na mwingine akaficha, sawa. Mtume anasema muhiqat barakatu bai'ihima, hawa wawili wanaondolewa nini? Baraka katika nini? Katika biashara yao. Hii sio fasi ya kuweza kuchambua masala ya khiyar, la, hapa tunatafuta nini? Dalili ya kuonesha kwamba je, inajuzu mtu kufanya biashara ima haijuzu. Hii ni dalili, hadithi ya Mtume anatuonyesha kwamba albay'ani bil khiyar, anatuonyesha wafanya biashara wawili. Lau kwamba ingelikuwa haijuzu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angelitubainishia mahala hapa. Imeeleweka sawa sawa? Hiyo basi dalili tulionayo tushapata kwa sasa hivi kwa uchache tumepata dalili ngapi? Mbili, kutoka katika Qur'ani na katika nini? Katika Sunna. Qur'ani imetupa uhalali wa watu kufanya nini? Biashara, na ikatuonyesha kwamba sisi tumeruhusiwa kufanya nini? Kufanya biashara. Na Mtume vile vile akatubainishia kwamba biashara fanyeni, ni halali kwenu.
Vile vile wana wazuoni, yani kusudia ukisema wanazuoni, mkusanyiko wa wanazuoni ambao katika lugha wanaita kwamba ijma. Ijma maana yake nini? Kukusanyika kwa, yani makubaliano ya wanazuoni wote. Wakasemaje? Wanazuoni wote kwa ujumla wakakubaliana kwamba inajuzu mtu kufanya nini? Fanya biashara. Tayib. Kuna kitu ambacho kinaitwa qiyas. Qiyasi maana yake nini? Qiyasi ni kufananisha jambo kwa jambo lingine, kufananisha jambo na hii ni ilmu nyingine, lakini tunaenda kwa uchache, hatutaki kuichambua ni ilmu ya namna gani, kwa sababu sisi tunachojali hapa ni kuweka wepesi katika kile tunachokisoma ili tuelewe, sababu wengi hapa leo alhamdulillah mama zetu wamekuwa wakubwa sasa, sio kuwaletea tena vitu ya chaki tena kuwatafsiria, nenda sawa na nini na hali yao ili watoke na faida. Haya masala ya kiasi haina haja sisi kuweza kubainisha hapa, lakini tuonyesha kwamba dalili na kutosheleza Qur'ani kwamba imetuhalalisha kufanya nini? Kufanya biashara. Sunna, yani hadithi za Mtume zimetubainishia, na mkusanyiko wa wanazuoni wetu wamekubali kwa kufanya biashara. Kwa hiyo faida tunayoipata kwa uchache izingatia na uhifadhi kwamba kufanya biashara ni halali na juzu. Uchache wa maneno tuliyozungumza. Umeelewa sawa sawa? Je, mtu akikuuliza swali, inajuzu kufanya biashara? Haijuzu? Inajuzu. Swali linakuja, inajuzu kufanya biashara ya aina yoyote ima haijuzu? Na sio kila biashara. Aha. Kwa hiyo majibu yanakuwa ni hivi: inajuzu kufanya kila biashara, inajuzu medama haitokuwa kinyume na yale ambayo Allah kahalalisha na Mtume kafanya ni kahalalisha, medama haitokuwa na haramu saa yale ambayo Allah kaharamisha au Mtume kafanya kaharamisha. Imeeleweka sawa sawa? Hiyo ndio biikhtisari ya yale ambayo nini, au kwa uchache yale tuliyo yazungumza. Tayib, bima yanaqidu bihi albay'. Je, biashara inatimia kwa kitu gani? Hili ni swali natakiwa tuelewe sawa sawa. Je, biashara inatimia kwa kitu gani? Biashara inatimia kwa mambo mawili. Ili biashara itimie, lazima papatikane mambo haya mawili. Jambo la kwanza, biashara inaweza ikatimia kwa kupitia kauli, mtu kuzungumza. Sawa? Mathalan, mtu anakuja huko na biashara yako, mama fulani, vitumbua unauza bei gani? Ame bana, nauza 50 50, 500 500. Sawa, nipe vitano hapo, chukua pesa. Aya, umekubali kuniuzia? Ndio. Huyu amesema, ametamka. Biashara ifanya nini? Tayari ishatimia. Umeelewa sawa sawa? Njia ya kwanza ya biashara kuweza kutimia inatimia kwa kupitia nini? Ulimi, kauli. Njia ya pili, sigha alfi'liya, kupitia njia ya kimatendo. Njia nini? Ya kimatendo. Mathalan, inatambulika kwamba wewe mama fulani iko na duka lake la barafu, sawa? Ametia pale barafu zake, ambaye barafu hapa moja ni 100 100 au 500 500. Watu wanakuwa wanajua. Akaja mtu na 500 yake kununua barafu, akaweka pale pesa, sawa, akaondoka zake. Hichi ni moja kati ya nini? Ya vitendo vya kuashiria, au mtu akamuonyesha kitendo, bwana niletee ile wala tuuziane. Mtu akamletea biashara yake na ametekeleza nini? Kitendo. Kwa hiyo biashara ili itimie, lazima pawe njia moja kati ya hizi mbili, ima matamshi mtu azungumze au kitendo kiweze kupatikana. Tayib, tunakuja kwenye hali ile ya kwanza, tunakuja kwenye hali ya kwanza, hali ya matamshi. Je, haya matamshi yamejengeka kwa kitu gani? Ama haya maneno ambayo mtu anayozungumza ili biashara ikamilike yamejengekea kunako jambo gani? Biashara ili ikamilike ya mtu kwa kupitia matamshi yake, lazima patikane vile vile mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza al-ijab, kukubali. Kukubali, sawa? Au ijabu, yani ijabu maana yake nini? Ijabu ni neno ambalo linalotoka katika kinywa ya yule ambaye anayefanya nini? Anayeuza kile jambo, au kwa anayeuzisha, sawa? Ni yale maneno ambayo mtu ambaye anayeuzisha anayofanya nini? Anayoyatamka. Tayib. Mfano, anakuja mtu mama fulani na mama fulani, au mama fulani ana duka lake na huyu ana duka lake. Anakuja, bwana, jameni, chumvi ni ngapi hapo? Au hii unauzisha hii chumvi? Au hii nguo unauzisha? Ndio nauzisha.
Huyu mwenye biashara akamwambia yule mwenye kuja kununua, anambia ndio naiuzisha na kuuzia nayo, chukua nipe 50,000 uipeleke. Huyu amefanya nini huyu mwenye mwingine? Huyu ameuza biashara kwa huyu mwenzie. Hii ndio inaitwa nini? Al-ijab. Yaani ijab ni neno ambalo analolitamka yule ambaye anayeuzisha biashara. Sawa? Kisha pana kitu cha pili nacho. Sio kwamba haya matamshi yako aina mbili. Kwanza neno matamshi ya kwa maneno ya kwa ni maneno ambayo yanatoka katika kinywa cha yule ambaye anayeuzisha. Wa pili ni maneno ambayo yanaitwa al-qabul, kukubali. Al-ijab ni maneno ambayo yanatamkwa na yule ambaye mwenye kuuzisha. Al-qabul ni maneno ambayo yanayotamkwa na yule ambaye anayenunua biashara. Haya lazima mambo mawili afanye nini? Yaweze kupatikana. Tayib. Imeeleweka sawa sawa? Biikhtisari tunarudi tena yemo. Tuende taratibu. Haya mwanzo hii misingi niko nawaelezeni. Mkiwa mtaenda mbali mkafikiria vya mbali, vya huko mbele vitakuwa vigumu. Sawa? Lazima tuende taratibu ili tuzingatie sawa sawa. Tumesema kwamba biashara ni nini? Ni halali. Alhamdulillah. Dalili Qur'an imesema, Sunna imezungumza. Maedama kwamba sio haramu ndani yake. Tayib. La pili tumekuja, biashara inaweza ikatimia kwa yapi? Yapi ambayo yanayofanya biashara kuweza kutimia? Biashara ili itimie ni mambo haya mawili, matamshi pamoja na nini? Na vitendo. Sawa. Haya matamshi yako aina ngapi? Yako aina mbili. Matamshi ambayo anayoyatamka yule mwenye kufanya kuuzisha biashara kwamba nakuuzia, na matamshi ambayo anayoyatamka yule mwenye kukubali kuuziwa ile biashara, anasema mimi nanunua. Haya ndio aina mbili. Pabaki hali nyingine ambayo kule sio kwamba ya kutimia biashara. Nipi? Vitendo. Taib. Vitendo vinatimia vipi? Kitendo cha kutimia, ili kutimia kwa kitendo ni mtu anakupa. Sawa? Almuatat, kupeana. Na hii ni ipi? Mtu anachukua pesa anakupa na wewe unampa nini? Biashara. Hichi ni kinini? Kitendo. Bimaana ikiwepo hili, sawa, hili tayari hali mbili biashara ifanye nini? Imekwisha timia. Kwa sasa hivi tumeelewa sawa sawa? Hakuna tatizo kwa hapo. Tayeb. Aha. Kuna aina zingine ambazo hizi aina na zayo zinaweza zikawa katika, zinahesabika kwamba ni katika njia za kupeana kinini kimatendo. Tayeb, hizo njia ni zipi? Moja, mimi ninakuja kununua biashara. Sawa? Nakuja kununua biashara. Hii biashara inajulikana, si ndio? Kwamba hii biashara mathalan, tuchukulie mfano wa kawaida hapa kwetu. Chumvi ni 100, chumvi ni 500 mathalan. Sawa? Hali ishabadilika. Chumvi wampigia mtu simu, mwenye simu. Sawa? Chumvi imekuwa 500. Sawa? Mtu anakuja kununua ile chumvi pale. Chumvi ni ngapi? 500. Anachukua 500 anakupa. Wewe yeye hatua zake chumvi hapa nini? Anaenda zake. Swali linakuja, huyu ambaye aliyechukua ile, wewe ukachukua zile pesa ukaridhia. Umeona? Umechukua pesa amenunua nini? Chumvi, ameenda zake. Wewe haujatamka kutoka kwenye kinywa chako kwamba chukua nimekuuzia, lakini yeye anafanya nini? Amekupa pesa, amechukua chumvi na wewe ukachukua pesa ukaweka. Hii vipi? Na hii inahesabika kwamba biashara ifanya nini? Imetimia. Imeeleweka sawa sawa? Hapa hakuna nini? Tatizo lolote. Tayib. Hali nyingine ya pili, mtu anatamka mwenye kununua na yule hakutamka mwenye kumuuzishia kitu. Sawa? Mtu anakuja mathalani dukani, yeye ananipe hapo chumvi, ametamka, si ndio huyu? Na yule hajatamka chochote, anafika anachukua ile chumvi anampa, au anampa ule mchele anampa. Hapa ipatikana vitu viwili vingapi tofauti? Patikana huyu ametamka na huyu amempa, lakini tayari huyu ametoa thamani ya ile jambo amelipia, na huyu amempa nini? Ile biashara. Hapa vile vile ni aina miongoni katika aina za kupeana nini? Biashara. Hii hakuna nini? Tatizo la aina yoyote. Tayib. Ili nadhani limeeleweka sawa. Tayib, tunakuja sasa jambo lingine. Ili biashara iweze kutimia, je, kuna sharti zozote zile? Kuna sharti za kutimia kwa biashara ya aina yoyote? Hili ni swali muhimu sana.
Kuna sharti za kuweza kutimia kwa biashara. Kwanza hapo utakuwa lazima uulizwe swali limoja kwanza, si ndio? Lazima tuulize swali na nyie mjibie. Tuko tayari, si ndio? Haya, tunaenda kwa Kiswahili, sitaki kwa Kiarabu, kwa Kiswahili. Neno sharti maana yake nini?
Maana kitu kinafanyika kabla ya kile kitendo.
Kitu kinafanyika kabla ya kile kitendo. Naam. Ni picha lakini bado ngaliki mbali. Haya. Wallahi sisikie.
Yaani kama vile taratibu ya katika biashara, yaani
Usichukulie tu kwenye biashara. Chukua yote katika hali yoyote, katika swala, sehemu yoyote, sharti. Sababu maana yake inapeleka sehemu zote.
Kabla
Naam?
utaratibu wa kile kitu.
Ni utaratibu wa kile kitu. Aha.
Sharti mwalimu, maanake kwa kutaka ni swali inabidi nifanye masharti kadhaa.
Naam. Aha. Mfano.
Mfano, siwezi nikaingia kwenye swala bila sijawa na udhu.
Aha, hii ni sharti. Sasa inabidi sasa tutambue kwanza ili neno tunalitumiaga sisi sote. Si tunalitumiaga neno sharti. Si linajulikana, lakini maana yake nini sharti? Neno sharti maana yake, tunaenda kwa lugha nyepesi, si vya Kiarabu havipo, ili muelewe sawa sawa. Sharti maana yake ni kwamba ni jambo ambalo endapo lisipopatikana kitendo hakiwezi kafanya nini? Kikapatikana au kikatendeka. Imeelewa sawa sawa? Na vile vile hili jambo likipatikana haina ulazima ya kwamba kile kitendo fanya nini? Kipatikane. Imeeleweka maneno? Imeeleweka? Bado. Najua hujaelewa, na mimi najua kama hujaelewa. Haya, nikupigie mfano. Wa bil mithali yaktadhi madha al maqal. Waarabu wanasemaga mfano vinatambulika wote. Kabla ya kutaka kuswali, ni kitu gani ambacho ni sharti kwako kuweza kufanya? Kutawadha, si ndio? Unaweza ukasali bila kuwa na udhu. Hii ni lazima kwako, si ndio? Hapa inakuwa ni kipengele cha kwanza cha nini? Cha sharti, kwamba sala haiwezi kupatikana udhu medama hakuna. Bimaana lazima pawepo udhu kabla fanya nini? Ya kuswali. Tayib. Je, ni kila mtu akitawadha ni lazima aswali? Aha, hiyo ndio maana ya sharti. Sasa sharti ni kwamba ni jambo ambalo endapo lisipopatikana kitendo hakiwezi kufanya nini? Kikapatikana au kutendeka. Na kikipatikana hili jambo, sio lazima kile kitendo kufanya nini? Kipatikane. Inaeleweka jameni? Nikupigieni nyingine mfano. Haya, tunakuja swala tena, si ndio? Swala ya dhuhuri, ni kipi kitatujulisha kama swala ya dhuhuri imeingia? Si wakati, si wakati, si ndio? Aya, tushapangia wakati. Nakuja hapa kuswali saa hizi, au nakuja naingia msikitini saa 4, nakuja kuswali. Huyu mtu anaswali ya dhuhuri, amepatia hajapatia? Kwa nini hajapatia? Anaswali kabla nini? Kwa hiyo na swala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban, lazima swala iwe na wakati wake. Kwa hiyo huyu ambaye kaja kuswali kabla wakati, maana ametekeleza kitendo kabla wakati haujafika, bimaana amekosa nini? Sharti. Sharti amekosa kitendo, na hichi kitendo kimesababisha ile ibada yake kutokutimia. Taib. Na je, wakati ukishaingia ni lazima hapo hapo mtu aswali au kuna wakati maalum wa kutoa adhana, mengine mambo kama hayo lazima, si ndio hivyo? Hii ndio mfano nikupigeni muelewe. Bimaana kwa uchache tunakula sasa. Nini neno sharti katika biashara? Neno sharti katika biashara ni kwamba, si ndio? Neno sharti katika biashara maana yake ni hii kwamba ni ili biashara itimie lazima kwanza hizi sharti ziwepo. Sawa? Zikikosekana biashara hamna. Hiyo inakuwa umeenda makosa. Na hizi sharti zinaweza zikapatikana au sio lazima kwamba sharti zikipatikana biashara yenyewe iwepo. Sharti zinaweza zikawepo lakini biashara hakuna. Nitakupigia mfano katika sharti za biashara. Katika sharti za biashara ni mtu kuwepo nini? Maridhiano. Maridhiano baina ya wenye kuhusisha. Haya, mtu akaja akachuuza, akauza kitu cha mtu akachukua bila ridhaa. Hii biashara inaswihi haiswihi? Haiswihi. Lakini tunaweza tukaridhiana, lakini biashara haijafika au biashara hakuna. Sawa, sinawezekana hivyo. Haya, ukiletaga nitakupaga, sawa, ngapi? 50,000. Hapo wamekubaliana, maridhiano yapo, lakini biashara hakuna.
Imeeleweka maana ya sharti? Jamani, imeeleweka? Haya, tunaanza sasa. Ili biashara itimie, iwe sahihi, lazima sharti zifanye nini? Ziwepo. Tayib. Zipi hizo sharti? Sharti ya kwanza kwa mwenye kuuza na mwenye kununua. Mimi ninauzisha na wewe unakuja kununua kwangu. Sisi wote wawili lazima pawepo nini? Sharti hapa kati yetu. Pawepo nini? Masharti. Tayib, sharti ya kwanza ataradhi minhuma, lazima pawepo maridhiano baina ya hawa wawili. Lazima pawepo manini? Maridhiano baina ya watu wangapi? Wawili. Ili inaeleweka jameni, tuhifadhi na tuzingatie sawa sawa. Tayib, maana yake nini? Maana yake ni kwamba haiswihi au haijuzu kwa mtu, sawa, haiswihi kwa mtu kuuza biashara au kuchukua biashara kwa mtu hali ya kwamba mtu hajaridhia na lile jambo, hali ya kwamba mtu hajafanya nini? Hajaridhia, si ndio? Na hapa nitakupigieni mfano ambao utajikuta sisi tutaingia kwenye makosa. Allah tunusuru. Tayib, haya maridhiano Allah ametueleza ndani ya Qur'ani akasema kwamba illa an takuna tijaratan an taradin minkum, biashara mfanye kwa maridhiano baina yenu. Na Mtume sallam akasema kwamba innamal bai'u an taradin, biashara ni maridhiano baina ya watu wawili. Tayib, tunakuja na hali ya kwanza ambapo kuna kitu kinaitwa kuuza biashara kwa minajili ya mtu amekukerahisha. Hii mnaijua hii hali? Naam? Aha. Tuchukue mfano wa mama pale, sema kupunguza. Anakuja kwa mama fulani kutoka zake Tanzania na mizigo yake amekuja nayo hapa. Amefika pale. Huyu mama mashallah anajua ana mdomo mzuri au ana maneno mazuri. Anajua kabisa. Anaenda pale kufanya biashara na yule. Ameleta dira zake nzuri nzuri, kuna dira mpya zimeingia. Ngapi ngapi? 80,000. Mama na sina 80,000. Lakini huyu kwa sababu tunazoeana, acha nikampigie story nyingi mpaka saa atanipunguzia. Kwa hiyo anaenda kwa yule mama, anambia, mama, unauza ngapi dira zako ama hizi nguo ni ngapi? Anambia mimi nauza hapa 80,000. Anambia na wewe, na mimi jirani yako karibu yako, mimi ndugu yako, acha nipe 50,000, 60,000. Sasa ule naye anashindwa, huyu naye ni ndugu yangu, ni mtu wangu wa karibu, hajatoa kwa ajili ya kuridhia, alitoa kwa sababu ya huyu mtu ni basi tu, acha nimpe. Je, na aha, je, hawa panapatikana maridhiano baina hao wawili ama hakuna maridhiano?
Amemwaipikia.
Hakuna, si ndio? Bimaana hapa haiswihi. Chukua basi, si ndio? Hapa hakuna nini? Maridhiano. Lazima maridhiano kwanza. Wewe hakikisha kwamba yule unayechukua ile biashara kwake amefanya nini? Akuridhie, na wewe vile vile uridhie. Kuna mwingine acha huyo ni mwenye kuchuuza ndio amekuonea tu aibu. Kuna yule ambaye mwenye kuchuuza wewe ndio inakuja kwa wewe mwenye kununua, wewe ndio unamuonea aibu. Sawa? Hii bei sasa, wallahi usiwezi nikampunguza. Ule mwingine sasa mwenye biashara, na wewe unipunguze, wewe ndio ungeniendeleza mbele. Unanipunguza tena na wewe. Huyu naye inakuwa tofauti. Umeona yule? Huyu naye anatoa pesa sio kwa kuridhia, ni basi tu anatoa. Hapa yani nini? Makosa. La budda min ar-ridha. Maridhiano yawepo baina. Hakikisha kwamba umempa mtu ameridhia na wewe umechukua kwa nini? Umeridhia. Imeeleweka jameni? Ni sharti ya ngapi? Ni ya ngapi? Mbona unaweza kufikiria mbali, hatujafika hata mbali tena. Hey, ni mtihani, inabidi tuende taratibu. Tayib. Lakini kuna hali inaswihi mtu kuuzisha biashara hali ya kwamba mtu yani ile ya kwamba ni basi tu amekerahika, japokuwa hapendi, hajaridhia, lakini inaswihi, inatokeana na hali. Mfano katika hali kama hizo, anaweza kiongozi mathalan anajua kwamba huyo mtu biashara yake na huyo anahitajia mathalan, katika hali ambayo imedhihirikiwa kwa kiongozi kwamba yani kuna hali ambayo kiongozi tumlazimishe huyu mtu amuuzie vitu huyu, ampe fulani, kutokana na hali kadhaa. Hii inatokea, inajuzu hapa. Lakini huku hatuko katika masala ya kuhukumu, tunakuja baina yetu katika miamala baina yetu, sawa. Mfano mathalan, huyu anaweza kuwa iko na deni la mtu, lakini hajataka kumlipa, iko na biashara yake, sawa. Huyu ameenda kumshtaki kwa kadhi, kwa nini viongozi, kama kuna nchi ya Kiislamu yenye nguvu na nini ndio natawala, hakimu yule kadhi anasema aje sasa, sikiliza, wewe una biashara, Lazima umuuzie huyu mtu biashara yako ili upate kumlipa deni lake. Hii inajuzu, japokuwa yule mtu anatoa biashara hajafurahia, lakini hii hapa hakuna tatizo lolote. Sharti ya kwanza imetambuliwa sawa sawa. Tuende kwa ya pili. Sharti ya pili ni hii: yushtaratu fi kullin min almutaaqidaini an yakuna jaiza tasarruf. Huyu mwenye kuuzisha na huyu mwenye kununua, lazima hawa watu wawili, ni lazima sharti kwao hawa wawili wafanyeje? Jaiza tasarruf, wawe hali ya kwamba sheria inawaruhusu kuweza kutekeleza biashara. Yani lugha nyepesi ni hii, hawa wawe na ruhusa ya sheria ya kuwaruhusu kufanya nini? Kufanya biashara. Bimaana anaweza akachuuza akatambua hii biashara inatoka inafaidika, mambo kama hayo. Hapo nakusudia kwamba awe ni mtu tayari ana akili kwanza ya kupambanua biashara, masala ya biashara, kwa sababu unaweza ukampeleka mtoto sokoni bado hana akili ya biashara, hili ni kosa, sawa. Awe ni mtu ambaye anajua mambo ya nini ya biashara. Anaweza akawa hata ni mtu mkubwa lakini hajui biashara, huyu haijuzu kumpeleka pale. Lazima umtambulishe, umpeleke mtu ambaye anajua biashara. Mathalan, una duka lako kwa Sioni, unachuuza masahani, sahani moja ushaga franga 10,000, ukapeleka mtu ambaye ni ngapi? Ni 2,000 2,000. Huyo vipi anakuombesha biashara yako? Lazima awe ni mtu mwenye akili kisawasawa kupambanua mambo kuhusiana na masala nini ya biashara. Tayib, ili limeeleweka sawa sawa. Hii ni sharti ya ngapi? Ya pili. Tayib, sharti ya tatu ni sharti au ni lazima, yani yushtaratu fi kulli min almutaaqidain min alaqidaini, kwamba ni sharti kwa watu wawili, mfanya biashara mwenye kuuza na mwenye kufanya nini, kununua, an yakuna malikan lilmaqudi alayhi, awe ni mmiliki wa biashara hiyo. Awe mmiliki wa nini? Hii neno nitalirudia mara tatu na sababu, sawa. Awe ni mmiliki wa nini? Lugha nyingine, hili jambo analolichuuza, hili jambo linafanya nini? Analolichuuza liwe ni jambo ambalo ni la kwake binafsi, analolimiliki yeye. Mara ya tatu namaliza. Nifano naulizeni swali, hili jambo analolichuuza linatakiwa liwe ni la kwake, analimiliki yeye. Maana ya kumiliki ni kitu gani? Bimaana hii anaweza kalipeana, anaweza kali, mathalan hii simu ni ya kwangu, si ndio? Na uwezo wa kumgawia mtu, na uwezo wa kuiuzisha, lakini nikwambia nichukulie hii simu niwekee wewe. Umeimiliki hii simu au hujaimiliki? Haujaimiliki. Kwa sababu gani? Hauwezi ukaiuzisha, hauwezi ukaitoa. Bimaana chochote utakayokitekeleza lazima ruhusa itoe kwa nani? Kwangu mimi mwenye simu. Imeeleweka sawa sawa jameni? Tayib, ayakuna malika lilmaqudi alayhi qaiman maqama malikihi, au kwanza awe ni mwenye kumiliki yeye binafsi, au awe ni mtu ambaye ni msimamizi wa mmiliki wa ile biashara. Imeeleweka sasa? Awe ni yeye ndio anaimiliki, ni biashara yake, au sio yeye, kuna mtu mwingine ambaye yeye huyu ni, tuchukue mfano, ni mfanyakazi, anamsimamia mtu biashara yake, sawa. Huyu anaitwa kwamba ni msimamizi wa biashara ya mtu fulani. Tayib, inaeleweka sawa sawa? Hii ni sharti ya ngapi? Tayib, tujenge swali ili tuone kama imeeleweka au bado. Eh? Aha. Kuna wamama wanakuaga, ili tulizungumzaga kabla huko. Kuna wamama mashallah, ni watu ambao wana watu wengi wanajuana nao, ni mfanya biashara, mambo kama hayo. Pamekuja sio kwa mama fulani sokoni kuna biashara, ambaye hii biashara yako leta nijichukue, aenda anaiposti, anaenda anaichuuza. Katika hali kama hiyo, huyu mama anaenda kutafuta nini? Wateja, sawa, ili aweze kununua ile biashara. Mtu anampiga mama fulani, nimeona mashallah leo kuna kamzigo kazuri, sijui unasemaje hii biashara ngapi hapo? Eh bwana, 50,000. Sawa, haya inakuwa aje? Haya, leta hizo 50,000 niende kule. Haina tatizo, nipe 50,000 nikakuletea hiyo biashara. Anachukua 50,000. Huyu kule alipoiona sokoni ameona biashara ambayo ni 30,000. Umeona? Ameona kule sokoni ngapi? 30,000. Anakuja na yeye anaposti kivyake. Ameshachukua kule ngapi?
50. Haya, bimaana kule akienda kuinunua amletea yule, atamletea, atakuwa amepata faida ngapi? Taib, sasa swali linakuja. Huyu alipochuuza hili jambo akaipeleka kwa yule akachukua 50,000 20,000 hapa. Je, alichokiuzisha ni cha kwake ama sio cha kwake? Bimaana hii mali ni haramu.
Ndio komisioneri
Aha. Mashaallah. Ni wa komisioneri. Aya.
Sasa kama sheria kwa mfano nimeshaona sokoni kwa ile 50,000 bei 30, kwa ile bei 30 nikionyesha nikachukua ile yangu mimi mwenyewe nikaenda nikanunua pale sokoni kwa ile,
Naam. Aha. Ukakinunua kikaitwa ni cha kwako,
nikaenda kurudisha sasa kwa ule.
hapo umekula halali ambayo haina tatizo. Aha.
Lakini najua na watu kama hivyo hivyo.
Ndiyo.
Sasa ndugu yangu ameingiza mzigo na anajua kabisa akinipa ananiamini, mimi nitamuuzia.
Ndiyo. Ndiyo. Unachokihusisha ni cha kwako au ni cha wengine?
Cha mwenzangu kile.
Ndiyo, endelea.
Na Dasafia shuka zimeingia.
Ndiyo.
Mfano shuka. Nafika naenda nachukua mzigo, shuka 10.
Ndiyo. Ndiyo.
Tayari nimesha posti fulani atachukua, fulani atachukua, ule amenipa kwa 40 natia 50 au hivyo. Pia ingali kitu ni haramu.
Aha.
Hey, mambo ni
Tunarejea hivi. Tueleweke sawa sawa. Ndio maana naambia lazima muwe makini. Sawa? Waarabu wasema wewe musahsah. Yaani umefungua kisawa sawa. Si ndio? Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi anasema kwamba la tabi' ma laysa indaka, usiuzishe kitu ambacho hauna nacho, hakiko kwako. Maana yake nini? Aha. Sio kwa kufika, inaweza kuwa kimefika au bado hakijafika. Tayib, maana yake nini? Usiuzishe kitu ambacho wewe haujakimiliki. Tayib, lini mtu atahesabika kwamba amemiliki jambo? Hapa ni swali kwa tujue miliki wa jambo. Nikakupigieni mfano, hii simu ya nani? Ni Abdurashid. Sawa. Je, Abdurashid ni mmiliki wa hii simu, sio mmiliki wa hii simu? Kipi kimekujulisha kwamba ni mmiliki wa hii simu?
chako.
Ni cha kwangu mimi, ninaweza kitakacho kujulisha. Anaweza kuwa na simu lakini unaona tu ni ya kwangu, hujui kama ni ya kwangu, sijaimiliki. Kipi kitakujulisha kama nini? Ni endapo kwamba mfano mimi naweza ikatokea nikataka kuiuzisha, hakuna yote ataniambia usiuzishe, ni cha kwangu mimi. Nikitaka mimi sitaki kuuzisha, mama fulani yeye nakupa zawadi, chukua. Sawa? Hapa nimemiliki, nimetoa cha kwangu. Kuna yote amesema nimetoa cha mtu? Hakuna. Hapo umemiliki cha kwako. Inaitabira kwamba umemiliki medama unaweza wa kutasarrafu, yani unaweza ukatekeleza chochote kile. Kwa tunakuja katika hali ya mama fulani na mashuka yake. Sawa? Kwa mama fulani ameleta shuka zake mpya. Sawa? Hizi shuka naambia hivi, mama wewe ndio unajuanaga na watu. Sikiliza sasa. Hapa kuna mawili au matatu. Njia kadhaa ni haramu na njia zingine ni halali. Lini inakuwa haramu na lini inakuwa halali? Tunaanza na uharamu. Sawa? Au mnapendaga tu halali? Haya. Tuanze na nini? Na haramu. Lini itakuwa haramu? Wewe ule mama anakuchukulia kama nani? Komisioneri. Si ndio hivyo? Japokuwa utojiita mjini komisioneri, lakini kisheria tunaenda kisheria tuhukumu. Wewe ni dalali. Sawa, unajuana na watu kadhaa, unaonyesha biashara, wanakujua. Taib. Yule mama anachukua shuka, ushachukua shuka, kitu cha watu, ewa, ni ngapi ngapi, unatakia ngapi, si ndio? Anakwambia hivi shuka itakia 50,000 50,000. Taib. Wewe mkichwa hapo ushajiseti kwa 50,000 hizi nitazipigia kwa si watu wanazihitajia sana 70 70 hapa. Sawa? Aya, 70 70. Taib. Ukishachukua ile 70 70, bi maana umechukua ngapi? 20,000 juu. Wewe utakapokuja kumletea, utamletea ngapi? Hautampa ngapi? Taib. Hili la wewe kutekeleza kuchukua ile pesa, wewe hili ni makosa, ni haramu. Ile wewe sawa sawa, hili ni nini? Ni haramu. Taib. Hili ni njia ya kwanza.
Mwalimu na anajua kama mimi nimeenda kutia na mimi komisioni. Inakuwa haramu.
Tuende taratibu. Hatujafika kwenye halali. Inabidi kwanza kunywe maji, moyo utulie kwanza. Si ndio? Kunywa maji hajat. Moyo utulie kisha tuendelee. Sawa? Dini ni nyepesi. Allah medawa tuambia biashara ni halali, haina tatizo. Tutafanya biashara kwa uzuri na tutapata mazuri ya kupendeza. Sawa? Tayib. Hii tumesema kwamba ni nini? Ni haramu. Lini? Mimi jamani, mimi sitaki kula haramu.
Nataka nipate halali. Wewe sasa hapa unatakiwa moja katika njia zifuatazo. Njia ya kwanza, elewana kwanza na yule mama mwenye biashara. Mwambie hivi, bwana, mimi nachukua, lakini wewe hautanihemba. Mimi ni dalali, natafuta cha kwangu na mimi nifaidike, nipate za kula. Sawa? Mimi hii wewe unataka ngapi? 50,000. Ambaye basi mimi wewe yule yule ndo akupe ruhusa, ambia hivi, nenda ukaongezee unachotaka. Umeelewa? Uende ukaongezee unachotaka. Wewe unachukua fa sawa, haina tatizo. Nenda unaongezea ile 20,000. Ile 20,000 ukiipata ni halali yako. Sababu gani? Yule kisha fanya nini? Kisha kuruhusu. Imeelewa sawa sawa jamani? Naam.
Nilikuwa nagusia kumbe vile wenye wanafanya pale kubakari ni sawa, kwa sababu wenyewe wanaelewana na wale wenye magazeti.
Ndio.
Kama ni simu, kama ni chaji, anakuwa shajua bei kamili.
Aha.
Alafu wewe ukija kilia, unakuta anamwambia mimi nataka chaji, anamwambia haya ni bei fulani. Ah, unaona ni hizo hizo. Ukienda na kwa ule mwenye nacho, na yeye hawezi kukupa kwa ile ile bei yake, lazima atakupa kujuu, apatikane cha juu cha ule komisionea.
Aha. Tayeb, tunaendelea. Hapo tutafika. Tutafika popote. Tunaenda kwa hali ya mama ya mashuka, achana na watu wachuza simu. Tunaenda kwenye shuka kwanza ili mama atoke leo alhamdulillah iko vizuri. Huu sio mfano tu wa shuka, ni mfano wa biashara zote. Imeelewa sasa? Ni mfano wa biashara zote. Sawa, tunaendelea. Tayari yule shafanya nini? Amekukubalia, amekupa ruhusa. Nenda ukafanya nini? Ukauzishe. Bimaana ukishatokea kupata ni cha kwako. Bimaana hicho umepata nini? Halali. Tayeb. Ndio kuja katika hali nyingine, umeenda kuchuuza, anakuja mtu anakupa pesa. Ili ile pesa tuendelee kwa ile hali ya mwanzo, ile 20,000 ushachukua, akukupa ruhusa yule, tayari ushachukua. Sasa hii pesa je, mimi nataka niipate iwe ya halali kwangu. Naweza nikafanyaje? Ili upate iwe ya halali, ni wewe chukua ile 70,000 yote kashi, kusanya, ingawa ni roho ngumu, sawa, ikusanye 70 yote, mpelekee yule mnani mwenye mashuka, ambaye bwana, pesa nipata ndo hii. Unaonaje unipe hichi cha juu kwa sababu nimekuletea yote, sitaki kula cha haramu mimi. Sawa? Yule ndio akumegulia akupe wewe kivyako. Na akikataa, akikubali, kwanza akikataa kuchukua, mimi sina matatizo, chukua, haina tatizo. Halali. Sawa? Haina matatizo.
Alafu yakitokea nikataka.
Anakataa kwa sababu gani? Akikataa asikupi zile 20,000, ni halali yake, sio ya kwako. La, hamna makosa. Hamna makosa yote kisheria. Kwa sababu gani? Wewe ulichochuuza sio cha kwako. Haukimiliki. Ushasikia? Sio cha kwako, haujafanya nini? Haukimiliki. Lazima kwa ili sasa, ili utake kukapanishe bei ni hivi sasa, chukua. Wewe una mtaji. Au unasema hivi sasa, hali nyingine ili kutoa kwenye hali hizi zote ni hii sasa. Naambia bwana mama, haya mashuka mimi nataka niyakununulie. Sawa? Na yachukua. Lakini sina pesa, nachukua kwa deni. Umesikia? Hapo bi maana umechukua deni kwa mtu. Mwambie haya mashuka nachukua deni. Sawa? Ni sawa sana ile hali ya pili tu, unachukua kwa deni. Unaenda kuchuuza, kama utachuuza 50,000 elfu ngapi, ni wewe kivyako. Wewe utakuja unakuja kufanya nini? Kulipa. Sio kuleta pesa ya watu. Unakuja kulipa nini? Deni. Unakuja kuchukua ile pesa, chukua ni ngapi? Ni ngapi? Ni 3. 150, chukua pesa yako hii hapa. Wewe za kubaki ni za kwako. Umeona hali imetoka kwenye nini? Kwenye haramu. Yaani hapo unakuwa umekula halali. Imeeleweka sawa sawa? Huyo ndio matokeo ya kutoka kwenye haramu kuja kwenye nini? Kwenye halali. Lakini leo nani ambaye analitekeleza hili? Alhamdulillah, Allah wabarikie katika riziki zao. Na atujalie na sisi tuwe miongoni katika wao. Wengi wetu matatizo ni kwamba tunachukua yule hajui. Kumbe wewe umechukua 30,000 umeweka mfuko hajui. Ile nimekula ni haramu sababu umekula cha sio cha kwako.
Biashara nataka ufanyie.
Naam?
Kuna wakati mwenyewe kwenye biashara nataka ufanyie hivi, yani kwa kuwa umeshazoeleka, anakupa mzigo anakwambia kitu kitakuwa hata hamna shida.
Aha, hiyo ni midama pasha. Hapo kuna kitu kinaitwa karina. Kuna dalili inaonyesha kwamba tayari kila siku kuletea biashara ukachuuze cha kwako cha juu. Mimi sina matatizo. Hilo halina tatizo. Matatizo ni pale ambapo mtu unachukua unaenda kuchuuza kile ambacho sio cha kwako na unaridhika kwacho na unakibeba na hujamwambia yule mwenye nacho. Tunakuja kwenye hali nyingine.
Kuna hali ambayo inaitwa nayo ya udanganyifu au ya uongo au ghishi, wizi. Wizi unatokea vipi? Katika hali hiyo hiyo, chukua mfano wa hali pale tupigia, anakuja mtu kutafuta biashara, sawa, kutafuta biashara. Huyu kwanza kule hajamueleza, labda sio ni dalali tu azoeleka, lakini huyu anakuja hajamwambia hata yule mfanyabiashara, wala mfanyabiashara hajampa ruhusa. Huyu anakuja anamwibia kwanza mfanyabiashara na anamwibia yule mwenye kuja kutafuta ile biashara. Namna gani? Yule mfanyabiashara mathalan, biashara hii simu nanunuliwa 150, sawa, mfano yeye anakuja anaipandisha 300,000, alafu anakwambia kwenda kule mfanyabiashara naye, na yule mfanyabiashara anambia ni hizo hizo 300,000. Hii ni haramu, na yule mfanyabiashara amefanya makosa. Pili umbainishie uhakika wa jambo, mwambie bwana, jameni, au mtu anakuja wewe ni komisioni, mimi nataka nikutafutie simu. Unataka simu ya ngapi? Ya 150. Sawa. Simu mimi najua penye iko kwa 150. Lakini mimi niko nafanya kazi. Je, nikikupatishia ya 150 unaonaje, utanipa na mimi ya kwangu soda yangu au la? Akikubali sawa, akikataa achana naye. Usiende ukazidisha. Ukimzidishia unakuwa umefanya nini? Makosa. Imeeleweka jameni? Muoneshe biashara kisha baadaye ndo akupe nini? Zile za soda. Na biashara kadri ukweli utakuwa na ndio kitu kwa baraka ndani yake. Na uongo ukiwa hivyo basi baraka fa nini? Inaondoka.
Na kuna wajua kwa kidogo maduka kama vile hao wachuuza maspea.
Naam? Ndio.
Anakuja mtu kutafuta spare, kumbe yeye hana.
Ndio.
Alafu anamwambia kuja atakuletea. Kumbe anakuchukua kwa jirani yake, akifika huko afuta mpandisha.
Ni haramu. La yajuzu. Haijuzu sababu huyu anaenda kuisha kitu ambacho hana nacho. Muelekeze. Utizama, hata ukizama katika hali hiyo, wengi anakuja na bei ataweka ni kubwa. Alafu anakuja anatoa, ni ngapi? Unaitakia ngapi? 50,000, sawa, anaenda nayo. Sasa julikana nimekanisia hali kama hiyo, spare hivyo. Kisha baadaye anafaa kuja kuletea 50,000. Wewe hujui kumbe ashapiga zake 300 huko. Huyu ameuzisha kitu ambacho sio cha kwake na amekula nini haramu. Asichokimiliki.
Maana fikiri mimi ndio naenda kuenda kuenda.
Ni haramu. Sina ule uongo tumezungumza. Hiyo ni uongo. Tayib. Hizi ni sharti ngapi? Tatu ambazo zinatakiwa zipatikane kwa mwenye kununua na mwenye nini? Kuuza. Tayib, tunakuja sharti ya ile bidhaa sasa. Sharti za nini? Za bidhaa. Imekuwa saa ngapi? Oh, bado. Na dakika mpaka dakika ngapi? Jamani, leo mtaki kuondoka. Sawa. Tayib, tunakuja sasa sharti za bidhaa yenyewe. Sawa. Bidhaa inatakiwa iwe na sharti. Tukisema bidhaa tunakusudia nini?
Biashara.
Naam, ile biashara yenyewe. Aha. Na hofia nisije kazungumza vitu havieleweki. Haya, zile spare, kile chakula, ile michele, ile ndio inaitwa nini? Bidhaa, ile biashara yenyewe. Tunakuja kwenye hii biashara. Je, ni sharti zipi natakikana ziwepo kwenye ile biashara? Tayib, sharti ya kwanza, ayakuna mimma yubahu lintifa'u bihi mutlaqan, kwamba biashara yenyewe hiyo iwe ni biashara ambayo mtu anaweza akanufaika nayo. Anaweza kufanya nini? Akanufaika nayo. Iwe biashara ambayo mtu anaweza akafaidika nayo kwa hali yoyote ile. Kwa maana yake hii ni haramu mtu kufanya biashara kunako jambo ambalo hawezi akanufaika kwalo. Tayib.
Biashara
Aha.
maana pako intérêt. Si biashara sans intérêt.
Aha. Iwe yote inaeleweka, lakini unataka ujenge uniharibie swali langu. Kwa hiyo nakuulizeni swali. Biashara, kuna biashara ambayo inajuzu mtu kunufaika kwa hiyo biashara. Bimani anafanya biashara na sheria imemruhusu kwa hiyo biashara, kwanza anaweza kanufaika kupitia hiyo biashara. Na kuna biashara nyingine mtu akafanya biashara lakini mtu haijuzu kupata yale manufaa anapata katika ile biashara, haijuzu, ni haramu. Nani atatupa mfano?
Mfano wa kuuzisha vitu ambavyo ni haramu kama vile ulevi. Wewe unanufaika, unapata pesa
Aha. Alaiki nur. Mfano mathalan kuchuuza pombe. Sipako biashara za kuchuuza pombe. Je, mtu anaruhusiwa au kuna ruhusa katika sheria mtu kunufaika kupitia pombe?
Hakuna. Au bangi au nguruwe, sawa? Au nikupe mfano leo, au vinanda vya kupigia mziki. Mziki ni haramu, sio haramu? Haramu. Mtu akawa biashara kama hiyo inajuzu ima haijuzu? Bima haijuzu. Kwa sababu gani? Haijuzu kwa mtu kunufaika na kile kitu cha nini cha haramu. Au kuuza mzoga. Nikupigieni mfano mwelewe. Aha, nikupigieni mfano. Mama fulani mashallah amejichanga changa we kabla ya Idi kubwa ametaka achinje huu mwaka. Alhamdulillah, amechoka zile za virimba amepegua pegua huku za kwake ameweka. Ng'ombe, mimi mwaka nataka nichinje ng'ombe yangu. Ngapi jameni? Eh bwana, milioni 1. Na ng'ombe ina bei, sawa. Kabla ya Idi siku ngapi? Qadara Allahu wa mashafa, ng'ombe ikafariki, ikafa. Taib. Mama anatizama, machozi yanatoka. Anakuja kwako hajati. Niwe mama wa vikao, ni wewe mama ambaye kila siku napata mawaidha. Nataka unipe wallahi. Mimi hii ng'ombe yangu imekufa mimi. Ndio inatoka. Sawa? Naipoteza. Sasa anakupa yule jirani yangu pale sio Muislamu. Mimi sasa nikala nyamafu tena. Nitachinja nyamafu inajuzu? Ni haramu, si ndio? Mzoga haijufanya nini? Kuchinja. Sawa? Akaja yule mama pale sio Muislamu, akaambia unaona aje hajati? Usikosi tu vyote. Sasa umeinua milioni na hii ni nyama nyingi, acha nikupe basi 500,000, chukua ndo hizo. Inaeleweka sasa sawa? Yule mama ile 500,000 akasema alhamdulillah, basi tapata hata mbuzi ni chinje. Swali linakuja, je, zile pesa inajuzu ima haijuzu? Eh? Aha, ndio mfano nimekuwa kwa nini mzoga na mengineyo. Sawa? Kunufaika kitu ambacho haijuzu kwa kunufaika kwacho, hili ni jambo ambalo liko kinyume na sharti. Falidhalika tunasema sharti ya kwanza kunako biashara iwe ni biashara ambayo sheria imekuruhusu kunufaika kupitia hiyo biashara. Unaweza ukafanya ukanufaika kwa, yaani maana iwe ni biashara ya halali, utakapoitekeleza utanufaika kwayo, isiwe ni biashara nini ya haramu. Tayib, inaeleweka sawa sawa? Tayib, tunaenda kwenye sharti ya ngapi? Sharti ya pili. Naam? Mshachanganyikiwa jameni.
Hii ni ya tano. Hii ya pili ya biashara.
Aha. Kiidadi ni ya tano, lakini nimetaka nivigawanye au nigawe makundi ili muelewe sawa sawa. Tumeanza sharti tatu. Hizi sharti ni haswa kwa mwenye kununua na mwenye kuuzisha. Imeeleweka sawa sawa? Ni sharti ngapi? Tatu. Sharti ya kwanza tumesema ni kuridhiana. Sharti ya pili awe ni mwenye kujua yani masala nini ya biashara. Sharti ya tatu awe ni mwenye kumiliki hilo jambo. Umeona? Hizi ni sharti tatu zinatakiwa zipatikane kwa ufanye nini? Kwa mwenye kununua na mwenye kufanya nini? Mwenye kuuza. Tayeb, tumemaliza hapo hiyo hifadhi. Chukua, fungua tena nafasi nyingine kichwani, hifadhi ya pili. Biashara na yenyewe ina sharti za aina yoyote? Ndiyo. Sharti ya kwanza iwe ni biashara yenye manufaa. Sawa, iwe biashara nini? Yenye manufaa. Tayeb, tunakuja kwenye sharti ya pili ambayo ni sharti katika nini? Biashara yenyewe ambayo inatakiwa iweze kupatikana. Sharti ya pili iwe ni biashara ambayo min thamanin wa muthman, yani itambulike, yani iwe ni mwenye awe mwenye hiyo biashara iwe ni mtu awe na uwezo wa kuweza kuifikisha au kuikabidhi ile biashara. Bimaana mwenye kufanya tekeleza ile biashara awe na uwezo wa kuitekeleza ile biashara aweze kuikabidhi, na yule mwenye kununua ile biashara awe na uwezo wa kuinunua ile nini biashara. Ili imeeleweka? Bado. Naam. Tayeb. Anakuja mtu turudie tena pale dukani. Wewe una biashara yako na mchele wako kuja kununua pale. Sawa? Una biashara. Anapokuja unakuja kuuzia ile biashara, wewe una uwezo wa kumpa ule mchele ama hauna uwezo wa kumpa ile mchele? Una uwezo, si ndio? Umeimiliki tayari na ni biashara yako. Bimaana una uwezo wa kufanya wa kuitoa ile biashara. Unachukua ile biashara unafanya nini? Unamkabidhi. Huyu uwezo wa nini? Nao. Na yule mwenzio Ana uwezo wa kununua ile nini biashara. Hii iko imeeleweka sawa sawa? Imeeleweka hapo. Tunakuja mfano bila aks, jambo lingine ambalo haliwezekani. Mfano mtu anakuja anaambia mama fulani, ewana, kuna ndege imepita hapa angani, ushasikia kuna kijorowe kizuri kizuri nimekiona. Ewana, wewe nakuonaga unakula kula bundege kila siku, lakini mimi nataka uninunulie kale, nataka nikuuzie ile, au yuko na nani hii ambayo yuko angani, mambo kama hayo, au yuko na farasi wake, au tuchukue mfano, tuchukue acha farasi, mfano uliokuwa hai, ana gari huyu mama, lakini hili gari limepotea. Akaja mtu akasema, mama fulani, niko nao kuna gari bwana, si ndio? Inajulikana yuko na gari, lakini hii gari hana nayo, ana wiki ameikosa, sawa. Lakini huyu mama anakuja mwingine ambaye anataka nikununulie ile gari yako. Taib, swali, huyu mama inajuzu kwake kuweza kuipeleka, kuweza kuuzisha ile gari yake, ima haijuzu? Ile gari haijuzu kwa kuwa bado hana uwezo wa nini wa kuifikisha pale ile mahala, na haijulikani ataichukua ataipokeaga siku gani au ataitoaga wapi. Labda wampigie simu, bwana, gari yako imepatikana iko sehemu kadhaa. Hapo ana uwezo, anapeleka dokumenti zake, sasa hii ni gari yangu, sawa. Au vile vile simu hajui simu tena ataitoaga tena wapi. Ambaye wewe nipe tu hela, siku itakujaga nitaikupa. Hapo haijuzu.
Mwalimu,
Naam sheikh.
shuka
Allahu akbar.
nimeziposti lakini nimezioda, ziko njiani zinakuja.
Ehe. Aha.
Alafu unaambia mimi nataka shuka, wewe anakwambia na wewe kama unataka kuconfirm, kama unataka kuhakikisha kama utachukua shuka, nipe avance, nipe avance na shuka itafika inakuja.
Aha.
Haya, nachagua hiyo.
Ndio.
Ukishachagua inakwambia sawa, utaipata. Nafika nachukua avance, hapo inakuwaje?
Ndio. Swali linakuja hapo hapo.
Naam,
Je, zisipokuja utamrudishia pesa yake?
ndio hapo.
Aha. Endapo kwamba utamrudishia na inatambulika, hakuna tatizo.
Okay.
Umeona? Endapo lakini wewe ujue kwamba una uwezo wa kufikisha lile jambo. Tayeb, na ikiwa kwamba yule hapo inakuwa ni ile hali ya kawaida kwamba ujue kwamba wewe unaweka kwamba una uwezo wa kumfikishia itakapofika.
Nitafikisha sawa.
Jambo la pili, kama hazitofika yule mtu utamrudishia pesa yake, haina tatizo.
Pesa yake kwa vizuri tu, sawa sawa, asante.
Hiyo ni biashara, haina tatizo. Bimaana hapo inaitwa kwamba ametoa mukaddama, inaitwa mukaddama, ametoa avance ya ile biashara. Tayeb. Imeeleweka sasa jamani? Kwa hiyo sharti ya ngapi? Awe na uwezo wa kusalimisha ile biashara. Tayeb, sharti ya mwisho, biashara hiyo inatakikana iwe ni yenye kujulikana baina ya mwenye kuuza na mwenye kununua. Sharti ya pili, yani alilmu bilmabii, ni mtu kujua ama kuitambua biashara yenyewe hiyo. Hiyo ni biashara inayojulikana. Sawa? Inaeleweka jamani?
Kuna wakati pale.
Bado sijamaliza. Wacha tafsiri kwanza. Haya. Biashara inatakikana iwe ni biashara nini? Inatambulika au inajulikana. Hapa ina maana ipi? Ina maana isiwe ni biashara yenye udanganyifu ndani yake. Sawa? Isiwe ni biashara yenye nini? Yenye udanganyifu. Mfano, aliwahi kuja mtu kuniuliza swali akaniambia, Sheikh, nimemnunulia mtu joho au kuna mfano wa kina mama wanakuwa na jilbabi za Kisomali, wetaka za Kisomali, abaya almuhimu. Ambia hii aliposti, nilipoiona mashallah nzuri kanivutia, sawa, nikaenda kuinunua, lakini nilipofika pale, sababu akaiona ni ile rangi, na ni ile ile rangi, sawa, lakini nilipoichukua nikaipeleka kule, nikakuta kwamba ni vitambaa, alienda kule akashona shona akaunganisha, na huku ndani kuna viraka. Sasa vipi hii biashara inaweza ikairudisha isirudishi? Nikamwambia biashara, huyu mtu amefanya udanganyifu, anadanganya watu, amuokope Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, kinachodhihirika mbele za watu ni kizuri, lakini ukichukua unapeleka kule kuna utofauti. Umeelewa sasa? Sawa. Fadhalika anatakiwa yule mwenye kuchuuza ile biashara awe nani? Mkweli. Ambia hii biashara, ule ni mfumo nimeigia, ile ni modele nimechukua, sio kama ile nashona, ni vitambaa naenda kwa sioni narangua na shona, najua kushona, basi wewe ukitaka kununua nunua, usijitia kwamba bwana hii imetoka Dubai au imetoka wapi, hakuna. Imeeleweka jameni? Kuna watu huwa wanadanganya watu katika hali kama hiyo.
Kwa hiyo tunaendelea, subiri tamaliza. Sawa? Naam.
Shuka
Hadi tena shuka zake kuna matatizo. Ne, mashaallah.
Huko kwenye wanazioda, ukiziona mpicha ziko vizuri kweli,
Ndio.
kama wanazipiga mingi, kama wanasema iPhone kama ni wewe ukifikisha hapo mwenyewe unasema sasa hii shuka inafanana na ile ya gani?
Ehe.
Sasa hapa
Aha. Unapokwenda kumuuzia yule mtu ili utoke kwenye hali, kaa nayo mbainishie. Ndio ile niliwaambia kabla. Mbainishie, mwambishe ukweli. Uliona picha, ujue ni picha ya simu na simu zinatofautiana kwa simu nyingine. Sawa? Mwambie bwana, hii shuka umeona rangi yake ilikuwa inangangaa, inawiva, iko kadha ile, lakini ndio hii hapa shuka wame nimeoda. Oda yangu ndio hii hapa wamenifikishia. Sasa uko tayari au hauko tayari? Yeye ndio achukue khiari sasa. Akubali, sawa, nimeiridhia, sijairidhia. Imeelewa sawa sawa? Kwa hiyo faidhalika mtu hairuhusiwi, sawa, ushasikia? Fala yasihu shira ma lam yarahu, haiswihi mtu kuuza kitu ambacho hajakiona. Halafa nini? Hajakiona. Au raahu wa jahilahu, au ataona kwa amekionaga lakini hakikumbuki namna kilivyo. Sawa? Hakumbuki. Je, ilikuwa inachubuka chubuka au ilikuwa ina alama fulani? Hajui, havikumbuki vyovyote. Sawa? Na walghararu manhiyu anhu, na udanganyifu sheria imekuja kukataza. Yaani biashara yenye udanganyifu ni biashara ambayo ni haramu, haijuzu. Sawa? Tayib. Mfano katika biashara kama hizo za zama za kijinga walikuwa wanafanya hivi, mfano anaitwa bai'ul mulamasa. Anaambia hivi, bwana, niko na manguo mengi au na sehemu kubwa, sawa, au yani inaitwa kwamba almunabadha au mulamasa ni hali tofauti. Almuhim ni sura ambayo inachukua picha moja. Aje ana nguo nyingi hapo, anaambia wewe nguo ambayo ya kwanza utaanza kuchukua, mathalan anaambia hizi nguo unaziuza bei gani? Sawa, unauza bei gani? Ewa, hizi nguo naziuza 30,000 au 20,000. Sawa, zote 20. Sawa, anafahamu sasa niko na hizi zote hizi nguo anaziweka hapo. Yoyote ambayo utaanza kuchukua hiyo ndio utakuwa na 20,000 yako. Hiyo ndio ilikuwa zama hizo za ujinga hizo. Mtu anakuja anashika. Anapoishika tayari huyo anahesabia kama tayari ashanunua ile nguo na ashatoa zile pesa. Yaani hakuna kuchagua. Ile ambayo ataanza kushika ya kwanza ndio ambayo yeye anapeleka, ndio biashara. Na hapa sasa panakuwa udanganyifu ndani yake. Upi sasa? Huenda yule ile 20,000 na ile nguo aliyochukua biendani, bei ya ile nguo ni ndogo, 20,000 yake ni kubwa. Au akachukua bei ya nguo kubwa, nguo ya bei kubwa na ile 20,000 ni ndogo. Fadhalika jahala, udanganyifu ni haramu katika biashara. Mfano mwingine ambao walikuwa wakitumia hivi. Mfano mtu ana sehemu shamba kubwa, anaambia hivi, chukua huyu ili jiwe. Alishakubaliana bei, anambia mimi nataka shamba langu nipe, mathalan tuchukue mfano leo niko na milioni 5 hivi, sawa. Ambaye ana sawa, anatoa hiyo milioni 5. Yule achukua ile jiwe, tupa mahala nitakapofikia ndio hapo hapo metri nitakuwa nimekupa za kwako. Hii ilikuwa ni zama za ujinga. Kwa sasa hivi nadhani hiyo vitu havipo hapo, hakunaga. Almuhim biikhtisar, tunamalizia darasa letu la leo. Tumesema kwamba tunafunga sasa, tufanye conclusion ya yale tuliyosoma yote, sawa, ili tutoke na faida na tukariri kisawasawa, kwa sababu inshallah Allah akitupa fursa nyingine tukakutana tena, tutakuja kuzungumzia biashara ambazo zilizokatazwa inshallah. Darasa litakayofuata ni biashara fani almanhiya, yani biashara fani zilizokatazwa na sheria. Tayib, tunarejea, biashara ni halali ama sio halali? Hivyo hivyo au kuna lolote la kuzidi? Ndio, hiyo ni dalili, sijakuuliza dalili. Na je, ni halali hivyo hivyo ama sio halali? Naam. Naam?
Halali kile ambacho ni sheria imekubali.
Aha. Umeona, hayo ndio majibu mazuri. Sababu ukiambia ni halali sawa, ni kitu mwenye kuchuuza pombe si biashara. Ni nini? Ni biashara lakini ya haramu. Hiyo sasa majibu mazuri najibu nasemaje? Biashara ndiyo ni halali medama haitokuwa kinyume na nini? Na sheria. Imeeleweka sasa? Tayib.
Kuna dalili yoyote katika kuonyesha kwamba biashara ni inajuzu ama haijuzu? Ndiyo, Qur'ani imezungumza, Sunna imeeleza, na mkusanyiko wa wanazuoni wamekubaliana. Tayib, ili biashara iweze kutimia lazima pawepo mambo mangapi? Mambo mawili. Jambo la kwanza, maneno watu watamke au kwa nini? Kwa vitendo. Tayib, haya maneno yanaweza kugawanyika katika aina mbili. Aina ya kwanza sawa, ikawa ni maneno ambayo yanatoka kwa nani? Kwa mwenye kuuzisha, na maneno mengine yanatoka kwenye ambaye anakubali na anunua ile biashara. Tayib, haya tunakuja hali nyingine katika ile ili biashara iweze kutimia, ili pawepo nini? Vitendo. Na vitendo ni vipi itaweza kutimia vitendo, au kipi ambacho kitatujulisha kwamba hii biashara imetimia kivitendo? Nikikupa nanunua na ukanipa nini? Biashara. Tayari biashara nini? Imetimia. Imeeleweka jameni? Tayib. Kuna sharti za kutimia kwa biashara au sharti zipo? Ndiyo, sharti zipo. Sharti za biashara ni ngapi? Sharti zimegawanyika aina mbili. Kuna sharti za ambazo hizi ni kwa mtu gani? Mwenye kuuzisha na mwenye kufanya nini? Kununua. Na kuna sharti ambazo ni hasa kwa minajili ya nini? Ya biashara. Tayib. Sharti za mwenye kuuza mwenye kununua ni ngapi? Sharti ya kwanza iwe pawepo maridhiano. Sharti ya pili awe ni mpambanuzi wa kujua masala ya biashara. Sharti ya tatu awe anaimiliki hiyo biashara. Sawa? Hapo kusema biashara ni watu wawili, anamiliki ile pesa ya kununua, sio pesa ya kwake, sio ya kwake. Sawa? Na yule ambaye anahusia wewe ni biashara ya kwake. Tayeb, tunakuja kwenye biashara yenyewe. Lazima pawepo sharti ngapi? Tatu na penyewe. Sharti ya kwanza iwe ni na manufaa. Naam. Sharti ya pili
Ile biashara ishikiishe penye
awe na uwezo wa kuisalimisha ile biashara. Sharti ya tatu iwe ni biashara yenye kutambulika. Wa bihadha alqadri naktafi. Tutosheke na haya, tukileta mengi zaidi vitasahulika vingi. Naam. Tutosheke na hayo kwa leo, si ndio? Inshallah Allah akitupa fursa nyingine tukapata fursa, na dakika zimefika saa 11:30. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuelimishe yale ambayo atakayotunufaisha duniani hadi akhera, na kwa haya ambayo tumeelimika leo Allah ayajalie tuweze kuyaweka katika matendo, atuongoze na atuepushe na riziki za haramu, na atupe riziki za halali, na atutosheleze kwa ile halali ambayo atakayokuwa ametupa kwayo, na tuneemeshe mengi zaidi kuliko yale ambayo tunayomuomba kwayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Afwan.